Wote kwa
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Funga macho, fungua mikono. Tumwalike Roho Mtakatifu tukiwa katika sherehe kubwa katika Eklesia tunamosherekea sikukuu ya Utatu Mtakatifu, na wote tumekusanyika hapa ni kwa ajili yao ya kusifu uwepo wao, kazi zao katika maisha yetu ya kila siku. Mwanzo tumwalike Roho Mtakatifu ili atangulie yote tutakayozungumza hapa na yote yatakayotendeka katika siku ya leo iongozwe na huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, utushukie, tuongozwe nawe. Roho Mtakatifu, utushukie, tuongozwe nawe. Utushukie Roho wa mapendo, utujaze sisi na neema zako. Roho Mtakatifu, utushukie, tuongozwe nawe. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa Mwana, tunakuja mbele yako kwa saa hizi tukikushukuru kwa kazi kubwa unayofanya katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutufungulia mkutano huu mtakatifu pamoja na wote ambao tumekusanyika hapa kwa jina la Utatu Mtakatifu. Tunakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umewaleta ndugu zetu hawa, wazazi hawa, tukusanyike wote chini ya msalaba wa Yesu Kristo mahali hapa. Unatujua gisi tulivyo, kila mmoja na shughuli zake, kila mmoja na mahitaji yake, kila mmoja na maisha ya kawaida anayoishi, kila mmoja na nia zake zinazofichama katika moyo wake saa hii. Tukiungana na Mungu Baba, tukiungana na Mungu Mwana, tukiungana nawe Roho Mtakatifu, tunataka kualika nguvu zako saa hii mahali hapa, tukiungana na watakatifu wote wa mbinguni, malaika watakatifu, malaika wakuu, Mikaeli, Rafaeli na Gabrieli na vikosi tisa vya malaika watakatifu, tukiungana na watakatifu wakuu, Padre Pio Mtakatifu, Karoli Lwanga na wenzako watakatifu, tukiungana na watakatifu wa majina wetu, tukiungana na mwombezi wetu wa kila siku, Mama Bikira Maria mtulizaji wenye uchungu, Anayetuombea kila siku kwa mwanaye Yesu Kristo. Mbele ya kufungua kinywa kwa chochote, tunaalika nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu mahali hapa. Tunaalika damu ya Yesu Kristo imwangike katika anga, damu ya Yesu Kristo juu ya mkutano, damu ya Yesu Kristo juu ya kiwanja hiki, juu ya parokia, juu ya komine mzima, damu ya Yesu Kristo juu yetu, damu ya Yesu Kristo juu ya shamba zenu, kazi zenu, biashara yenu, watoto wenu, juu ya vyote mlivyoacha ili kuja kusikiliza mafundisho haya matakatifu. Vyote mlivyoacha nyumbani, damu ya Yesu Kristo ivifunike. Shida mlizoacha nyumbani, damu ya Yesu Kristo inaviosha, ili ile mlioacha, huo muda mlio consacre kwa ajili ya activité hii, muone matunda yake mnaposhuka mlima huu. Wanaotufuata kwa njia ya mitandao mbalimbali, tunaomba damu ya Yesu Kristo wafunike nyinyi na kazi zenu na vyote vilivyo vyenu. Tunawatolea kwa moyo mtakatifu wa Yesu Kristo na kuwaficha humo nyinyi na vyote vilivyo vyenu. Tunawatolea kwa imani kwa moyo safi sana Mama Bikira Maria, msimamizi wa parokia hii, ili nyinyi na vyote vilivyo vyenu na relasio zenu na kazi zenu na miradi yenu na vyote mnavyomwomba Mungu vifichwe katika moyo safi sana wa Mama Bikira Maria. Yesu Kristo, Mungu mzima, Baba Mungu na Roho Mtakatifu, tunawaomba mtujalie neema katika mafundisho haya, mwongoze akili zetu, nia zetu kwa mahitaji ya watumishi wenu, watumishi wako hao wanaotufuata kwa saa hii. Utukuzwe katika yote tutakayozungumza hapa tangu saa hii.
Venez Esprit Saint, remplissez le cœur de vos fidèles. Venez Esprit Saint, venez Esprit Saint, baptisez-nous dans le feu de ton esprit.
Roho Mtakatifu.
Sifa kwa Baba, sifa kwa Mwana, sifa kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Sifa kwa Baba, sifa kwa Mwana, sifa kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo
na sasa
na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Sifa kwa Baba, sifa kwa Mwana, sifa kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Wiko wanatufata kunako redio kwa wakati kama na hii kunako 82.7 MHz. Ambao wanapatikana Kasindi, Kasese na Mugongo, Kyondo, Kirumba. Saizi wanatufata tukiwa hapa kwetu Kyondo.
Obo baba nobo mama, abaghala bethu na bali bethu, mwasibire. Asante. Tumefika hapa Kyondo ni kwa kuwaletea habari njema, na tunashukuru sana kwa mapokezi Tunashukuru sana kwa ujio wa kila mtu kwa nafasi hii. Kwa gizi yule anayehusika na moderation amesema tumefika Kyondo ni kuwaletea habari njema, kuwaletea habari njema kupitia redio ya Mama Mtulizaji wa Wenye Uchungu RTMC ya Buhira. Kwa niaba ya akina padri paroko wa parokia yetu, kwa niaba ya akina padri msimamizi wa sanctuary ya MC ya Buhira, tunawashukuru sana kwa ujio wenu na Mungu awabariki katika mchana wa leo. Asante.
Asante sana. Yeye ni kiongozi wa Radio Maria mtulizaji wa wenye uchungu ama directeur à d'autres termes. Kwa hiyo tunakaribisha mwalimu wetu wa siku na tunasema asante kwa ekipi yote ya technique ambao wiko na acha sauti inapita kunako radio ya MCA. Karibu mwalimu.
Ave Maria, Ave Maria. Tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema hiyo tuzungumuze juu ya tem inayosema madhara ya pombe au vinyume vya pombe na dawa za kulevya, matumizi mabaya ya telefoni. Ni hiyo ambayo tunazungumzia saa hii. Ndugu wapenzi, tunajua kwamba ile question kuhusu pombe, eske pombe ni zambi au hapana? Huku wanasema haiko zambi, haiko mbaya, wengine wanasema ni mbaya, ni zambi. Ile jambo au swali inaendelea kuwa ngumu sana kwa kuelewa kwa watu fulani fulani, lakini saa hii kupitia maandiko matakatifu tunaonesha hatari, kwa sababu mzazi hawezi kukukataza kitu bila kuona hatari yenye iko ndani. Sie wa jeune, wakati wazazi, mimi nazoea kufurahia kuna kitu moja nazoea kuona mbele, tangu mbele zamani, mzazi iko na regard yenye wakati anakupatia conseil mko wake naangalia bien. Nous les jeunes, sie vijana na wasichana, esao mzazi akakuhana zaidi sana, anakupoza ka question na iko na kuangalia nero twabere twabi, wakati tulitoka pale tukaenda fasi fulani, iko na kuangalia ujue gisi mwa ile question ile yenye uko nasema iko na mkumbusha vyenye ashakaishi au aliishiki au alionaka kumutu mwingine. Ndio sasa uko na jiexplique, iko na kuangalia tu, mina najua zaidi ya vyenye uko nasema pale. Ni kusema mzazi anaadibisha mtu au akikukaribia kukitu fulani, anaweza kuwa na aliishiki ile yenye unataka ishi, akaona hatari. B, anaweza kuwa na hakuishiki ile na alionaka mtu fulani mwenye aliishi ile, akaona gisi akaishi maisha ya ovyo, anakukataza usifike mwa ile niveau. 3, anaweza kuwa na alisikiaka, hakuishiki ile au hakuionaka, lakini alisikiaka ke mtu fulani mwaishiacha na ile ikamletea hali fulani, leo hii iko hivi hivi na hivi. Ndio maana anakukataza usifanye hivi, usiishi hivi. Wakati wanatukataza pombe na dawa za kulevya, Ni kwa faida yetu. Kwa kifupi, Mungu anakataza pombe. Pombe katika maisha ya Mkristu haina nafasi. Sababu gani? Tunajua kwamba katika barua ya Paulo mtume kwa Wakorinto, 1 Corinthiens chapitre 6 verset 19, inasema mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ave Maria. Mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hano hane abakanatuwa chikaya erigorope akanisa. Hapa kwa mwenye matusaidia kugoropa kanisa hapa. Mwenye goropa asumbe mkono. Goropa kanisa une fois mu maisha. Yo. Kuko benye habaya goropa hata kukanisa hata siku moja nyumba ya Mungu. Hata kuseve kushirika kule ku sous-secteur baraza. 1 Corinthiens tutashikaza kuandika wenye watakuwa naandika Wakorinto wa kwanza kipindi cha 6 mstari wa 19 inasema mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii ni hekalu ya Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu hii eglise. Alafu Wakorinto anaongeza na mwili wetu pia ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tukisoma pia Wagalatia kipindi cha 4 mstari wa 6, Galati chapitre 4 verset 6 inasema kweli ninyi mumekuwa wana, maana Mungu amemtuma katika mioyo yenu Roho wa Mungu mwenye kulia Aba Baba. Tunapobatizwa tunapokea chapa ya Roho Mtakatifu. Tunampokea Roho Mtakatifu ndani mwetu. Namna wa Korinto anasema mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wagalatia anasema tumempokea Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Oh, moyo wa mtu uko ndani ya mwili. Alo, nataka kusema anayekunywa pombe, pombe inaingia ndani ya mwili, si ndio? Ukanywa we iwa yomo mubirie. Anayekunywa pombe analinganishwa na yule anayeenda uza pombe kisha anagoropa nayo nyumba ya Mungu. Chinechatakoreka ye inyo mukagoropa mune mwatagoropa mobwabu au mkikuta mtu na iko na mwanga pombe ndani ya kanisa tasi ndikagoropa, kwa sababu eglise hekalu ni nyumba ya Mungu we. Na 1 Corinthiens nasema mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alors una mwanga mopombe uko sawa sawa. Mkikuta mtu niko na mwanga pombe mkanisa, mtasema nini? Tutasema nini? Ni buloi. Manake no yukanyo bwabu. Ave Maria. Mkikuta mtu iko na mwanga pombe mukanisa, mutasema ni mulozi, amefanya makufuru. Lakini mkemkuta niko na mwanga muhekalu la Roho Mtakatifu akanywabo, naye ni muloi. Eh? Wangapi tunakunywaka? Wangapi tunakunywaka? Wamama, wababa, vijana, tukana wonza, tusumbe mkono. Mwisho wa mafundisho haya tutawaombea. Inywe muka mukutro bwabu omo hekalu.
Pole sana. Mungu anakataza pombe kwa sababu gani? Hakuna jambo nzuri lenye pombe imepatia mtu. Mkristu, pombe haina nafasi katika maisha yake, kwa sababu vinyume vyake ni vibaya tu, hakuna kizuri. Uteli bulia oyo watu kabokera wamatasunga mubo mochi hazi kuambia, lakini bino bakamakirira busanachi sitwashi hania kando alinga tu akale mubo. Ndio unapenda kitu yenye haina tagumu ya fulani bo haina metu kumbe tu tunaonesha vinyume au hatari fulani fulani ambayo pombe inaleta ndani ya maisha ya watu. Unaweza kuwa hapa we haukunywake ni mzuri, lakini ndugu yako fulani anakunywaka, au mtoto wako anakunywaka, au mfamie mtu fulani anakunywaka, na kuonesha hapa hatari za pombe. Na usiwaze kama mie sikunywake nimepona. Kama niko na rafiki yangu mfamie au ndugu yangu anakunywaka, ule naweza ingiza hatari mujama. Iswazo tinokundinje sindinywa nero basi bo. Unajisifia ile we peke. Ifo unashurulika vile na ule mwenye angali na bufata. Jubu kwa hatari. Na ba jeune fille benye amuyalunga amuyapata ba fiancé. Mwachane na ile sala ya kusema basi Mungu atacha mawebi cha chitramiri kishi na namata songacho basi no. Chabikulumbireyo. Chabiatika kunoya kanuti ha basi Mungu nilikufanyaka nini? No, si wewe ulichiombaka. Benye habale wake biko, usiogope. Leo tunakuombea na zile nia zenye ziko mroho yako. Madhara ya pombe. Madhara ya kwanza au hatari ya kwanza, tuandike wazazi. Hatari ya kwanza. Wa jeune fille muko hapa, wa jeune garçon muko hapa. Mafundisho ya leo uishike maisha yako mzima. Ni kwa ajili yako na watoto wako na wajukuu wako na kizazi chako. Madhara ya kwanza au hatari ya kwanza ya pombe. Pombe inapunguza na kumaliza nguvu na akili ya mlevi. Biblia ndio inasema vile. Ile ni 1, andika 1. Pombe inamaliza na kupunguza nguvu na akili ya mlevi. Busara ya Sira 31 verset 30. Busara ya Sira kipindi cha 31 mstari wa 30. Jo inatuambia vipi? Inasema hivi: ulevi huwa mtego kwa mjinga, hupunguza nguvu na kuleta mapigo. Huo ni ulevi. Busara ya Sira. Unapokunywa pombe na unapopungukiwa nguvu, huwezi kufanya kazi. Na ukipungukiwa nguvu na akili, ile ni mwanzo ya kukua mpumbafu wa sana. Mnisamee kutumikisha ile tena, mpumbafu. Na unapopungukiwa nguvu ni mwanzo wa umaskini, la pauvreté, la misère. Kwa sababu ukipata hata pesa kidogo, bon, ukikuwa nuko na kametrize kidogo, unapata franga. Me pombe inakupunguzia akili, utaingia magaspillage inutile.
Utaona mutu problemu ya pombe haipendake uiache. Ndio maana kuna kuwaka wakati wanasema mtu unasikia mtu ati iko na ulikunya jana tena una ushakucha, kumbe tena ulikunya juu usikie mwili bien. Njo nini? Murombe. Donc ulikunywa tena inapende chikumbe na kesho tena kuya unikunywe tahi tena unakunywa tena sababu utakucha tena kumbe tena murombe tena kumbulia nyoka au akauma unakuwa dependa wa ile pombe na utaendelea vile tu. Lino elisunge kasi ni problem. Utaona mtu aliua kama 15,000 francs kwenye atachita kule, oho, zote zinaishia kule. Anasahau kama iko na watoto, anasahau kama anaweza uza hata maziwa, ubi anaweza uza hata matunda na uzia watoto matunda na iko na kuluka. Anasahau kama anaweza fanya ka projet fulani juu pombe imempunguzia akili. Akawaza tu na ingende furahisha bande, na hii. Unabafurahisha na uko na gaspiller. Siku moja tunaenda kufamii, alafu wazee wamekusanyika, wamekaa na pombe iko katikati, iko nazungurusha kopo, iko nazungurusha kopo. Kwesi na mimi na nimefika pale mimi naikala. Kopo iko nazunguruka. Amba mundu salila wa kopo. Iko nazunguruka inakia nifika. Nawaambia nti hapana, mimi sitakunywa. Ambuama hanabo niti sindinywabo basi. Ambuama koleri lolo ero hano ukahanula ukatulire chibido unalwende wonzako hike neruwa labirio unde vote wakanishangilia. Mwingine nasema ija ukahanula sweni lwa hano. Ni wazazi wakubwa wakubwa. Mimi nawauliza mama bibu weribua, nikawaambia ile yenye mumesema siwezi na sitaifanya, piske yenye nimefaa haiko zambi. Munataka njo kuprofite na munasema mote ha akoka kanuni eke mbiro nikera kanuni tu kambaraza yenu shabe wa mopose yao mutu hako yechilishia kumbu wasubiamo kusudi mulewe nero munaikamata mo kawaida. Sa munaikala munakusanyika franga yenu zikisaisha mutu hako enevere ilishia kumbe na anauzia juu tena tu mulewe. Mwenye iko na akili anaweza elewa ke ha ilikuwa strategie ya wapumbavu. Et puis wewe unaobeir basi eronga luzamwe chibidoko nde ambuna mabihalia kwa eske ni zambi? Na nikasimama mimi nawaambia kama pombe yenu imeisha, msiwaze kama mimi ndarudisha pale pombe yenu. Mimi sitakunywa na sitawauzia. Point être. Mimi nasimama, eske nishaka kufa? Hipieze ya bulebule ile kuonja njo utafikiaka kunywa. Kienye haupendi haupendi, kienye hauruhusiwe kukula hautakula. Ave Maria. Pombe inapunguza nguvu, inapunguza na akili. Ukipungukiwa nguvu hauwezi kufanya kazi. Jana tulitembea magharibi hapa kule chini ya soko kule karibu na soko, tunakuta baba ashalewa anaikala tu pembeni ya barabara anasegemea hivi. Donc yeye hajui gisi ushaingia. Alors akilewa sai atafanya kazi sangapi? Kunyumba atakula nini? Mwanzo ya umaskini.
Usigaspie franga yako kupombe. Tumesema pombe inaleta umaskini. Hiyo ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa pombe inapunguza nguvu na akili. Ya pili inakuwa pombe inaleta umaskini. Sherti kufanya kazi. Unapolewa hakuna mtu mwenye anaweza kuangaje ndani ya kazi yake akijua gisi unalewaka ovyo ovyo. Piske wakati unalewa, ukilewa leo unaweza sahau gisi kesho ifo witer oma bike karasi. Nero omu prefe nyaka kweyayo iwabirotera komeza. Hautafundisha, watakuvumbula une fois deux fois wanakufukuza. Oro uko na kipaji cha kuzaa. Wabiri butaba banene me ekasi obwabu bunakudistraire. Andika pia Mifano kipindi cha 23 mstari wa 20 hadi 21. Inasema hivi: usiwe mmoja wao wenye kulewa divai, kushiba ulafi wa nyama, maana mlevi na mlafi wajitia umaskini. Mlevi anajitia umaskini, hataweza kufanya kazi. Pombe inaleta umaskini ndani ya maisha ya mlevi, inaleta ukosefu wa kila aina. Pombe ni mwanzo wa umaskini na mateso ya kila aina. Nabii Isaya katika kipindi chake cha 5 mstari wa 11, Isaïe chapitre 5 verset 11, anasema ole wao wafuatao vileo tangu asubuhi na kukawia usiku wakisisimuka kwa mvinyo. Alinga na batamirisi bariotsera bukaza bakashimba bakaroroma. Hatari ya tatu, pombe inaleta magonjwa ya mwili na ya akili. Tena tunarudilia pale. Namna gani pombe inaleta magonjwa? Kuna ugonjwa unaoitwa asite, ASCITE, asite. Omochinande tukahulako mo kabunda munashikoe ye tunasha kabunda. Pombe inaleta kabunda, inaweza leta kabunda. Namna gani? Ile makali ya pombe inachomaka maini polepole, wakati iko nailunguza kila wakati, aloro maini inakuwa na heshimo kidogo kidogo. Aloro siku kwa siku ile heshimo wakati inajimultiplie, ile maini inakuwa natosha mai, ile mai inakuwa naanguka mtumbu, inakuwa naangukia mtumbu pole pole, bila sawa kanunga kutse nani musalala no, siku kwa siku. Nero ukalangira oyubere bwabu obwabu, kuna wengine anakuwa kwa katumbu. Akikuwa jeune, we jeune fille unaweza danganyika, unawaza kama rero fiasi yangu akose anafranga loneho akose katumbu bakali andreke so namuona na kapolo katumbu kabisa uche akose bakali andreke kwesi ni bukoni. Shalome inaleta magonjwa ya mwili. Pombe inaweza sukuma mtu ukikufa ile kabunda. Kuko wengine wenye haiwezi onekana sana, lakini mtu anakuwa na noze kila wakati kwa mtamiri. Inaweza leta pia Magonjwa ya miguu kuvimba msiku za mbele inaweza acha mtu anaaminia pombe na haizi penda chakula. Nje ngalia heke una bagini benye manakatalaka chakula ha isi wanzombera uyani ulile chupa njo donge ye chakula haiko tena kumafikiri ye tu echupa iyanavyaho. Oh, mimi nazoea kuambia bibi yangu nisemie mimi naheshimia chakula sana. Juu ya nini? Siku moya si venye tuliendaka tunaikala tunasoma masomo na tunaikala kubatu, magumu inakuwa mingi, souffrance ya sérieux. Huku nasoma mchana mzima, mnaenda kwa masomo 8h, mnatoka 17h université. Unakula tu une fois, unatoka kwa masomo akumbe balidine mimbou na maragi vyenye balikuwekea, kama hauvikule problem. Umefika mugine 17h 18h, unajiambia uti ero 18h depuis jana 20h tulikulaka jana 20h, nikalamuka mimi nalamkia ku masomo, mimi natoka ku masomo nafika kunyumba 18h, kumbe mimbo uno buhoti obuhirire ni bukule tu, yeah? Ni bwanje mwestoma. Nikaona no magumu inakuwa mingi. Nikaambiaka psychologue professeur wetu, namwambia padri, mimi napenda nizoeshe mwili wangu kukula une fois par jour. Donc magharibi tike maisha mzima njoo nilikuwa nakula chakula. Akaniambia mon frère, hapana, usiseme vile. Asema akili ya mtu inapataka vitamine ndani ya chakula. Donc akili iko composée na hiselule kidogo kidogo ehiringa hichi yenye inatumikishaka akili mzuri. Alors ile cerveau inapataka vitamine ndani ya chakula yenye unakula kila siku. Ukasema utakuwa nakula une fois par jour maisha mzima, unajitesa pale. Njo nikaelewa kwesi chakula ni ya maana sana. Alolo sasa mulevi anakuambia inje isi wanzombera esho ulende ulakwe mboka uye ule shotsupa ngapikasho hano ngesubula iwa mabenepokea. Pombe inaharibishaka tu akili. Wewe unapasa mwelezea kusema inje sinende kuolero bwahu, mimi nakupigia tu chakula yenye takusaidia, chakula yenye takusaidia kusi sine. Hatari ya pombe. Pombe inakuharibishia heshima. Pombe inaharibishia mtu heshima. Pombe inaharibishia mtu heshima. Kule nyuma tunasikia, kule tunasikia, wazazi kule mnasikia. Pombe inaharibishia mtu heshima. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kipindi cha 9 mstari wa 20 na 22, tunaona Noa aliwa neema, Bwana ni nao, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na wakati wa kufa kwetu.
Katika Biblia mlevi wa kwanza ni Noa. Kisha kunywa pombe, Noa Alijikuta katika fedheha. Tunajua hadithi ile, Mwanzo kipindi cha 9 mstari wa 20 hadi 22. Noa anatengeneza pombe, anakunywa, alafu alikuwa na watoto wawili, Semu, Kamu na Yafeti. Mmoja kati yao anakuya anamukuta ashalala, hazue kubya wapi aliomokwiti abere tamira akumbe pataro alistukia kose tu aingie hivi muhema na kulala gizi anapenda, kwa sababu tulisema pombe inapunguzia mtu akili na nguvu. Wanganataluka nerisambie pataro juu ya ulevi, huku natetemeka, unakosa namna ya kupandisha na patalo. Pombe inaweza kukupemua mbele ya watoto. Mkaona mzuri mumafamii wamabya mutamiri mwa bila adabu, si balikusikaya ukabwe chinywa mbu oyo ni mutamiri donge zinako mbinoni Kakule Sondiria mutamiri wabiri kuandika lyoko batya wanganahana no mundu tu, lakini akishawaza ati oyu kanisa chirimo kwe anakizarau juu ya pombe. Wafanyakazi wako wanaweza kukudharau kama uko wa ovyo ovyo, unakunyaga ushakunywa pombe, unatukana watu, wanaweza kukudharau. Kuna hatari, kuna mambo tutaendelea kukazia tunapoendelea. Madhara ya kumi, madhara ya tano, samahani, madhara ya tano inaambatana na ile ya pili tuliposema pombe inaharibu akili. Tunafasiria pombe inaharibu akili. Siku moja kulikuwa baba moja. Sasa ule baba anazoea kunywa pombe na ni mlevi wa sana. Inyakana inyakairamo noko mutebeto. Mnasho mutebeto? Omutebeto Inyakana lunga etabe ikalire yo ebanji. Inyakairano monoko banji. Sasa nashaka zoea sana tena na ni jeune papa, hayafanya siku mingi na amelunga belle mere yake, na kuna kwaka wakati akishavuta zikishapanda sana benone sehesinashi zikishapanda mkichwa anajiambia ati ngaya otera isinato lubanza pale na niko na probleme abe tamira inya ya otera ukiwa wabe wako inyabuka anarudia kwenye watu pale na iko na probleme pale na iko na probleme. Shalome. Kuna wengine wanasemaka inje nilyasokoza mundu nilya inyure ya buhyaye mungatsokoza mundu niwatanyo wambo mungatsamba mundu. Belle mere yake na bademai baule babaye donc mama na bali biwe babiri kunabo babiri tahibwaye ibabiri panga bati a tukeya bana mwali wenyu, si ndio? Alo, ule baba hajue kuprogramu Na ule mama haambie mtoto wake gisi watakia muona anamtumbukania kumaduze tukehikea hiyo. Huyu baba alivuta ku witer, zikishapanda sana anaenda lala. Atingataya yotere belle-mère anaita ule bibi yake ati sie wale tunakia kuona maduze. Ule baba sie analala hajue kubya wapi. Nomukalia nasi ngoko esau mwira yabirithamira sana. Sina ngamubucha kutsere musumbua sikeni byasya bishuka esirya pandae. Sikeni byasya bishuka mbona nganakania naye. Belle-mère na badada na batoto wake wawili banafika pale ma 14. Banaikala inje banaongea washo wawo washo wawo indikwa indikwa. Oh. Mubibi iko na ongea nao kidogo na iko nenda piga mafika, iko napika chakula. Bakona mbo tulio tuikale karibu na mafika, etu ne mukania unio mu mafika mwaho selubanza. Zaule hazia shuka angali nalala. Sasa inakuwa kenze. Belle-mère anaikala mbele ya mafika na watoto wake wawili na bibi iko napiga. Ule mwenye zilipanda sasa ilikuwa kenze. Anajiambia kwa sababu pombe na haribu akili, anajiambia anastuka mubusingizi. Ati ese ano ni katrere anala kuitere no imekuwa kenzer na hazia shuka. Ati ese ano ni katrere abantu sibali hihi alinga alienda lala na kilote mbavu wazi ngoko tukana otera tu. Sasa anajiambia kunene katrere mtu hakwake nje oro ni kenzer. Belle-mère ko mbele ya mafika na badada yake vamalangiro mundu amalomo nyumba shambite chisomeko, anajiambia ati eyano ni katrere abantu sibali hihia ngatashiyawo hano kuti abantu ekatrere abantu bangana hihia amaluna tukerishi waho oko mulango kwa eba mtu na biko namwangalia hivi. Belle-mère amasuko busu ati Mungu kwa ajili ya mateso ya Yesu uturumie dunia nzima chafu kwa jina la Yesu. Abebuweride pozia waho na bodemaisi banalangire kunini katrere amatasha suba mu nyumba tibutsuke bwacha ama suba mu nyumba oko katrere. Ave Maria. Pombe inaharibisha akili. Unaweza ziambia ati niko na maîtrise au ebanje yoka futa kwa wale wanaotufuata kwenye radio. Unaweza waza kama uko na maîtrise. Siku iko yenye utawazaka kama kenzer ni katre. Iwajia waho. Iwahemuka. Mwahemuka kuti ye. Akili yake ishamwambia vyengine. Pombe inatupemua. Pombe inatuharibia heshima. Hamuna hata faida moya. Kuna wengine wanapokunywa pombe anapita mumugine na iko na lalamika, iko na sumbua watu. Wavulanga verebeti. Kama haya kunywa haezi sema. Akiavira chomo basi.
Emyatsi yasa eswambo mahistoire mingi mingi. Inya wane anglais amshuwire. Hatari ya sita, pombe inakufanya mtumwa. Namna tulisema ulikunywa leo, tena kesho itapenda tu uikunywe, unakuwa mtumwa. Ni raha. Kuna wakati tunafanya ikutu mbalimbali, mtatusamee. Ni rare mulevi wa baba wengi wakaliroko nyama kwei komomui, lakini eriasane chilo inakuwa kama ni problem. Aliua dimil anakunywa zote na wenzake, abisialane demile, anakuta watoto biko na choma henyama kule inyaluna tusomerehe demile pa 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 inayotere. Tena kesho unalewa, mtumwa. Kuna jambo moja nimeiandika ndani ya hiki kitabu, nimeandika hiki kitabu Kushinda Magumu ya Unyumba. Ni kitabu mafundisho ya wachumba na hata sisi wazazi, muna mashauri mbalimbali ndani ya hiki kitabu. Nimeangaziwa kwamba mnaona kuna desturi moya watu wanazoea kutuambia mapendo ambo mbino wanasemaka nini abakanyubwabu na bafuti betsaba vakanzana sana kupita hata sie Bakristo. Ju vere moya inaweza zunguruka ku watu hata disi abezi ambia mbo ha tu corona utaniletea magonjwa, lakini sie Bakristo kumbe kila mtu na kopo yake, mtu na kopo yake, tusiambukizane, tusiambukizane. Sie Bakristo na kukula pamoja ni kuangalia mwingine tu, oh, oyushanga vya muloi kwe. Me abo tu akafika mchirabo, na uwabiri hika, na uwabiri hika, karibo tambo kokao, pa. Naho sie ni kwanza angalia mbo endi kala na balo tu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mpaka kwenye utaenda ikala dongo unaziambuti damu ya Yesu yaje takasa vale akose ni baloi, ni baloi. Me abatamiri amabika hali abatamiri mbino unaangalia kukinywa ya mwingine kwako vishidi kama litia tu chupa hata kama iko na kohola baha, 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 baha. Tu na wewe utakamata ile vera unaitia kukinywa tu bo. Mbino bangala sababu damu ya Yesu. Alafu watu wanatudanganya kwamba hawa wanapendana sana, wanaishi mapendo ya pratique kupita sisi wa Kristo. Ni kweli ni bongo? Ni kweli ni bongo? Wakristo mnasema ni kweli? Oho. Mie siko d'accord na nyinyi. Mu hali ya Kikristo ya kiroho, kimwili inaonekana ni kweli, lakini mu spiritualite au mu maisha ya kiroho ya ndani, nawavumbulia sababu gani? Kuna watu fulani wamefungwa na vifungo vya ulevi. Alo, akikutana na huyu, ni mfano, nimependa kupana example. Mimi natangulia, tungeikuta kule mbele, lakini ni ushuhuda. Kuna garson moya pale Kisangani aliendaka ku plage, mnashe plage Echavinyonge kuko plage kakabya ka espace engetse, kwa mfano engetse yitwirire oho muli aho nero huku kunakuwa udongo juma inaanzia pale inarudia kule. Alors watu wanapendaka kujenga hapa hi payote ya mzuri kafetari ya vyaho na mahali kwenye unaweza enda nawia kidogo kwenye mai haiko sana, wawe nabo wanemnywa kachupa hivi na hivi. Alors ule kaka aliendaka kuplage na wengine wanafurahi tu kisi mnaendaka batoto wanaendaka promenade, anafurahi kule. Sasa wakati iko napumzika ndani ya kakiti, anaona msika moya anatokea kule kundasi abasika abane mutaklengo ko bakaendaye donge kumbe mubiri wosina na tukuzo Mungu donge unasingo ko akaprofite nero kumbe wangakanganya ngoko ebindu bineho. Ah, ça c'est pour les jeunes. Anakuya kwenye ule kaka, anamwambia, ah, kaka, jambo jambo. Asema, ah, uko hapa wewe peke? Anasema ndio, niko napumzika tu hapa, benzangu biko nacheza kule, mimi niko hapa. Asema ah. Asema ah, situkue marafiki kwanza. Ule ni dada unashabulwana. Akamwambia haina shida. Akaniambia, akamwambia unipatie basi nimero. Akapatiana manimero. Okay, sawa, tutaonana. Asema ndio. Ule akaenda. Ule garso alikuwa amelewa no, ameanza kuna kunywa pombe pale ku plage. Zero mtu anaingia ndani ya chumba bila kufungua mlango, anamkuta kijana munyumba, anamwambia si umenipenda? Anamshurutisha kufanya naye kitendo cha ndoa. Wabibua anakosekana. Kesho yake zero yeu bila kufungula mlango. Hali ikaharibika sana ya ule kijana. Oyulwakatoke ngoma na anaweza kunywa na 5 bouteilles, haezi tingizika. Pombe sur pombe, pombe juu ya pombe, haezi weka lukuta. Kumbe na amekunywa tu. Ave Maria. Wakamleta, wakamtosha Kisangani, wanamleta Mambasa, wanasema atapima, saa zingine anaweza badilika. Pombe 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 pombe. Wanamtuma Beni kurenouveau, walimuombea. Wanakuwa oblige kumrudisha tena. Twama taluka nyuma. Wakati walikumbuka kufanya écoute, nao wachuka wote. Roho Mtakatifu akamsaidia kurudisha mawazo yake nyuma sana, akawaambia, oh, tuliendaka ku plage na pale nikakutana na mtu akaniambia tupendane, omobulwana nikaitika. Basi na mwanzo wa maneno pa. Alors ule mtu alikuwa anafanya nini? Ilikuwa sirene no? Ilikuwa pepo. Alikuwa anapenda piske alimukutaka muhali ya pombe, kila mara anapenda kumukuta au kukutana naye, il faut akuwe na mekunywa. Hata kama hana makuta, ile pepo itakomunike na mutu mulevi. Unaona, kwa mfano ule mtu mwenye iko na ile dependance ya pombe, hana makuta, iko kotei hana makuta, lakini Hiyo shetani itamwingia mtu mwingine oyukananywa, ina créer circuit wakutane. Yena hana makuta, anamukunywisha. Akishamukunywisha déjà anaingia tu mwile monde yenye balikutana kamo ya ulevi. Shetani anajue na mutu, anapita mu mutu mwingine, hata kama hauna occasion au opportunité ya kufanya ile zambi, atakufanya mweyote tu mkutane na mtu mwenye atakuuzia pombe, unakunywa tu. Shalom. Ruhusu mkutane. Hatujui. Pombe. Utasoma Watesalonika wa kwanza kipindi cha 5 mstari wa 7. Inasema hivi: wenye kulala usingizi hulala usiku, na wenye kulewa hulewa usiku. Kuna baba moja commerçant tajiri, siku moja wanaenda lewa, wanaenda kunywa pombe. Baba wa heshima, iko na bibi mzuri wa heshima, waucho kolofranga. Sasa anaenda iko natoka mkazi, imekuwa madiseter atibo ngatachita hano ngatanywa kachupa kake. Wakati anakunya, anakutana wenzake, anaongeza ingine, anaongeza ingine. Unasi aho wakanywira bakairahe belantere birone belantere birone bafente sinashi habi wakake bien uye vinawaka bleu rouge bleu rouge doge zonga tokane rire bye saha renga. Baba anakunywa aliwaza kama anaingia ku 17 anatoka mbio 20h, 21h, 22h. Aliingia ku 17h, 17h, 18h, 19h, 20h, 21h. Ile saa tano yenye amefana na ikala na iko na kunywa pombe na wengine, yeye anawaza kama bali noya mabia 18h ngasoweka. Wakati anatoka hivi kwenye walikuwa na kunyia, kuangalia, hiyo mlima, anashangala ati ngendi hika. Anaenda mubule bulevi quelques mètres, ba policier banambana patrouille rondo, wanamupiga ya serie, kisha kumupiga banamuingiza mukasho. Wakati walikuwa namupiga busiku ile, anajikoyolea donge sofimbo ama tukawa pungusoko purmusi kwaho kune sofimbo basi sabere mu anajikoyolea pantalo yote rrrr. Wapolisie wanamcheka. Wakati ilikuwa kesho yake, bibi yake anaita telefone, haipite. Alors mwingine akamwambia, tulikuwa na papa fazi fulani, mimi nikaona gizi bushaingia nikabakia. Yeye akaziambia anaenda. Njo ilpare wapolisi walimbana kurondo, jumi nililala hapa muwaka kaangandra. Ule mama anaziambia, bon, juu niko mama wa propre kameme, siwezi enda ku prison na sinawe ama hiramu ebebere na kunawa bien kuzipakala bien ma never ama yoko la polisi kundi aba uto kolufranga nemenwe nayo ikalu yabya ne chiburi kuenda donge kumbe nayo wasanzayo nga nalo nganole franga moya hivi rukalo ukaenda kabisa. Anafika ku biro la polisi iko nafana maivi doke anafika trop orgueilleuse, anasalimia tu wa polisi, bonjour.
Ambazuo mama. Asema nilisikia mlifunga bwanangu hapa. Yenjo mimi nakiangalia. Asema bwanako nani? Asema mlimbana kupatrui pale. Polisi mwingine anamwambia aseme njo ule papa mukoyoleana. Asema no, bwanangu haiko njo papa mukoyoleana. Donc ni kusema papa mwenye alijikoyolea papa mukoyoleana au papa Chikoyoli. Donc, wewe njo biaki papa Chikoyoli. Asema no, bwanangu haiko njo papa Kikoyoli. Bwanangu njo papa anangada ulalio hano kwesina neyo. Kute mazina wiwe na neyo basi mamuka mtsotseyo mutalika newe. Wenjo papa Chikoyoli, wenjo bibi yake papa Chikoyoleana. Asema hapana, bwanangu haiko njo papa Kikoyoleana. Asema mwe tulibana kupatrui kia tukuoneshe yeye. Wanaenda angalia akumbe nani yeye? Mwenye heshima kubwa anakuwa leo hii Chikoyoleana. Pombe inaharibu heshima, inaacha wanakupanga majina yenye hayambatane na hali yako. Pombe inaharibu vitu vingi sana ndani ya maisha ya mtu. Kati ya yale yote ambayo tumesema, muteri mbwiramwe chivuya echo bakasunga babetamira checha. Pombe ya mwisho, madhara ya 10, hatari ya 10. No, tumevuka sana. Hatari ya 8, pombe inaua. Kitabu cha Busara ya Sira kipindi cha 31 mstari 25 inasema hivi: usijioneshe kuwa hodari wa kunywa kileo, kwani kimewapoteza watu wengi sana. Isiwaihalamba kundi woka wesimbiro singae. Siku moja pale kuropo ya Soficom kulikuwa nini, Land Cruiser inasimama mbele ya biro ile ya masomo ile, kama biro sous division kama kwala. Tuko nashuka, bakiana moya banatokea nyuma na bodaboda, biko nakuya na vitesi ya juu sana, anakuya gonga gari kwa nyuma pum. Wote wakakufa pale pale. Pombe tu, pombe imeua. Unaweza kukunywa unaharibu viungo mbalimbali vya ndani ya mwili wako. Nimesema inaweza ua pumo, inaharibisha maini au viungo vya ndani. Me esaba ke kuiche orizo ambo mbele upite mwa hii chichuma mwanje tia pa $500. Iukanyobwe 500 francs. Ibo ya kutro lubanza le $500. Iwa regretelire kobwe bubwe 500 francs kwanya usha yali $10,000 kute $500 tuja kuambia acha. 9, pombe inaua maisha ya kiroho. Na hapa ndio maana tunakataza pombe kwa Mkristo. Pombe inaua maisha ya kiroho. Kama kule uko banrenuvo imwe mukanywa mureke. Juu kwa mfano mutuambie omundu abetamira hano hane abatebwa ni sapuli nguma ate na itsengerako vanese bali ibo rosari isiwabua nerubo wabira chomono ukewa rosari bosaya. Ni kusema wamabetamira suangatoka neresaba Maana pombe naua maisha ya kiroho. Esauli atamira siwangasaba, siwangatokere saba lingaye. Ya mwisho 10. Pombe inaleta uasherati. Kuna watu abetamira neruna runa kasa unaona wakati munaenda mufeti imune hilwana ehikana kupwente heji olio oyo oyo di oyo tu nero imwatamirunye bosi no muziki nyahumba nero kwamuhwa iunekwe emiisa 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 unasi abawite emiisa Ave Maria akasata haki atya omwisi na luna. Alors unaweza cheza uko unacheza hata bien nero juno butamiri bwa mabingiramo omuziki nyalunya enda chitya chitya iuli mwirana utie byala nero akali akakana kupwente kati omusiki ulya tu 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 iwasangali kama bisha kuhe yambi nero masata unasahau vingine vyote. Au mtu anaweza kuharibishia ndani ya pombe. Au tena pombe inaweza sukuma uitike vitu vyenye ulikuwa hauya itika, kubi hauwezi itika, kubi hauya pendaka. Pombe inachochea uasherati. Muda wetu umekimbia sana. Hiyo ni madhara ambayo tumeeleza kuhusu pombe. Na kwa kumaliza, Wakorinto wa kwanza kipindi cha 6 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza kipindi cha 6 mstari wa 11. Mwalimu tusomee. Kuna wengi ambao walifanya mambo mabaya machafu, au ambao walizama ndani ya hiyo desturi pasipo kutaka kwao au pasipo kujua, lakini wameacha wakiisha kuona hatari. Wakorinto wa kwanza kipindi cha 6 mstari wa 11 inasema,
Wakorinto wa kwanza kipindi cha kwanza mstari wa 11 inasema hivi: na wengine kati yenu walikuwa hivyo zamani, lakini sasa mumeoshwa, mumetakaswa, mumefanywa wanyofu kwa jina la Bwana Yesu Kristu na kwa nguvu ya Roho ya Mungu wetu.
Wengi na wengine kati yenu walikuwa hivyo walevi, lakini sasa wameoshwa, wameachana nayo, wamejikaza kutupilia yote. Mifano kipindi cha 23 mstari wa 29 hadi 33 inasema hivi: ni nani wapigao yowe? Ni nani waliao ole? Ni nani walio na Ugomvi? Ni nani wenye kunungunika? Ni nani wachapwao ovyo ovyo? Ni nani wenye matongo ya macho? Ndiyo wale wanaoshinda kwenye divai, wanaotafuta divai iliyochanganyika. Usitazame divai iliyo nyekundu inavyong'ara katika kikombe, inavyotiririka taratibu. Mwisho huuma kama nyoka, huchoma kama mamba. Macho yako yataona madude ya ajabu, moyo wako utaona ovyo. Mifano inasema ukiona wapovre, wamaskini wa sana, walevi. Bakahu na mtoto anamupigaka, anapiga mubaba mukamuti, lulevi lulevi. Ni mulevi tu nero ukakwamirira kubokochi, unapita huko nalalamika, watoto wanasema tena njo chile acho papake chibaba cha pale tena chile chimama chilevi donge babiri kuongezerako chi. Tuache. Telefoni ni chombo cha kazi normalement. Wengine halalake namna tunasema ulevi ni chanzo cha umaskini. Telefoni, unauza telefoni ya $100, hauna hata kazi, oro ni capital. Wengine wanauzaka telefoni ni juu ya kuwafasilite kazi. Ah, uko wapi? Usikose yalinye uli hai. Na namna tulisema eske mulevi ukaona mzuri le grand patron si balinywabo ngoko abandi bakanywabo n'abandi ata si balinywabo. Juu ya nini? Anaangalia akaseme niko na ferme kule makilima njo wapi? Niko na ferme Masereka, ngwite ferme Masereka ng'ombe 10, ngwite yindi yechitsumbiro yeire shombuli na shombene, ngwite esho butiki biri sho Kyondo, ngwite kwa depo ya samachi yomovile ne duka esho duki biri sho nzimba somo galeri licho tatu ne mitoka ngwite mitoka tatu, yengine inatoka Kampala, neindi ikalole Mambasa, neindi nalole Goma. Mutu mumoya kuferme ya Chitsumbiro iko na bazera karibia basengi. Masereka kuko bazera basisi. Muduka muko bazera muko bafanyakazi ba 3. Mweza hapa zimbili za Kyondo muko bafanyakazi basisi. Cha vinyonge iko na wengine. Vashofere biko na vakovayere. Au buli mfanyakazi aute telefone, si ndio? Nero esantrale eno. Kila wakati muwabuke yo muti echitsumbiro eshofer esho nani esho mbuli sinamubya siti ulinde ngabirikiro mu veterinaire ayatunze esho anakata apele ya uli. Veterinaire uli hai bamakula ako cho nani echisumbiro ambwire esho mbuli esheritunza uyeyo umaye moto kembura wabihika anakata ile. Na wenye viko naenda huku Mambasa nabo basi tunapata pane nero basi ungetumia za nini bo ulinde aronga birikiro undi tukara vita ye uli anakata. Veterinaire nenda amefika Chisumbiro basi baba na mabike Chisumbiro Neryo thukatsuka eritunza, sawa, utunze ukembwira na anakata. Nabetsa binyonge ambu indi bwa esyosamaki syabiribya shere lino, syabiribya shere sana baba, basi uthuthumire. Bo ero ngaya oko shope ngayathumaso, anaenda tuma. Na watsitsumbira athi basi baba nawe wabiribugha eritunza, neryo siniwithe esye transport, neryo ero ngataka erisubula, bo ulinde nayo ngayakuthumiraso. Ule anakata. Na hapa Kyondo, ambu basi Kyondo, thukataka eritsinga kundi thukaya oko mafundisho, abanyabuhira babirihika oko paroisse eno, tukatsinga hake. Basi thukakusaba oruhusa, thukayahulikirira hake. Bo, mughende, mughende, mukembwira mwabilhwayo, na ule anakata. Na benye biko mu galerie ambu baba, basi abanyaena kababirituthira ekura, neryo basi huyu anakata, huyu anaita, huyu anakata, huyu anaita. Saa ngapi ataenda ikala kwenye huko akunywe pombe? Wazazi, saa ngapi? Omubosi oyo akenywabo saa ngapi? Or abikuluka omugholo. Kumbe na iko nauliza venye viko natoka abakana safiri omo kiro, abashofere biwe, mwamabihika hayi? Iko nauliza ile kila wakati, atakunywa saa ngapi? Ni wamaskini tu njo bakakakamia obwabu. Munaendelea kidogo yenye amepata tena anaipoteza kupombe. Tumika chambu cha Abbé Chibonde chichirwe. Mais téléphone ni kubana tu mafoto. Wengine téléphone ni kutia vitu vya kazi hivi na hivi. Hapana vituruturu. Isibwasibire syoseri, mufanye kazi. Isiwahira ebindu bituwene by'oko mutandao. Watoto wako wataonaka vile vyenye uko naona. Wataingiaka mu compte yako Facebook, ibalangira ngo ukasatange katentemo ya hivi. Sasa kwa leo uko mjene kweli, iwahirawo téléphone kabisa. Unaolewa, unakuwa nommé bibi yake fulani mtu mkubwa. Miaka kiisha, watoto wako wataingiaka mu compte Facebook yako, wanakuta yule, mama leo ushajiheshimia, na wewe kwesi unakuwaka hivi chiwerewere hivi. Waweza sasa kuambia chiwerewere. Ndugu wapenzi, tujiheshimishe. Etelefone kutse mutandao, kama hatukuielewa mzuri, muiachie wenyezi hayo. Sisi twaihemula. Ndugu wapenzi, muda umekwenda sana. Ni haya machache tumekuandalia kwa siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Tushughulike na wote ambao wangali wanafungwa na hiyo dépendance ya pombe. Kuna wengine, mimi mwenyewe, kwa kumaliza, mimi mwenyewe nilionja pombe nilipokuwa cinquième secondaire. Mimi sizoee pombe. Kwanza kuzaliwa katika jamaa hatuzoee pombe, hatukunywaki. Lakini wakati nilifika cinquième secondaire, maisha ikakuwa magumu sana. Wazazi wanakuwa na gonjwa sana. Moyen ya kusoma, kupata franga ya masomo inakuwa problème. Kunilipia inakuwa problème. Mimi natembeaka mafikiri iko ovyo. Siku moja, kisha misa ya kwanza, marafiki yangu wananiona ninakuwaka tu kimya kimya. Wananikokota, wananiambia, "Mon frère, kuya kwa tutembee." Tukatembea kidogo, tukazunguluka kidogo, tukaenda fika quelque part. Wanapanga machupa. Wanatia mavere. Kavere kapata hivi. Wakati nilikunywaka tu kamoya, mimi naanza ona tu kama dunia inaanza zunguruka polepole. Kamoya tike. Nikajikaza naongeza kapili. Oho, français inaanja tura. Donc, français, français, français.
Basi tukaendelea vile, tukaendelea vile, nikawaza mina vicha susi ndani ya ile kukunywa, akumbe ilikuwa tu bure. Wabikuwako ne français yawe yo problème inabakia pale pale, haina solution. Kuna watu wamejifunza kunywa pombe kwa kuiga watu fulani. Kuna wengine wamejifunza kunywa pombe kutaka kwao wenyewe. Kuna pia wengine wanakunywa pombe wakifungwa na asili mbaya. Kwa hiyo Wakristo wapenzi, tujiweke tayari kwa sala mbele ya kupita kwa hatua ingine, ili tuombee hali hizo zote. Ikiwa una mtu anayeshikwa na hiyo hali mbaya, hataki kuachana na pombe, umkumbuke saa hii. Funga macho mahali ulipo. Vyote ambavyo tumeamua kuacha, vyote ambavyo tunaomba tusaidie tuache, vyote ambavyo tunaomba awasaidie ndugu zetu, wazazi wetu, watoto wetu, ukoo wetu, wajamaa wetu, marafiki wetu, waume wetu, wake zetu, wafiance wetu, ili tuendelee katika maisha bora zaidi. Tunaomba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili, Mama Bikira Maria safi sana, atuombee neema hizo milele na milele.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amene.